William, jana niliona ukienda kujipendekeza kwa Wakikuyu pale, but all in vain. It is too late. Hao watu hawezi tena kupenda tena hata na dawa. Niliona unajipendekeza unaenda kufanya hii na hii na hii na hii, na nyumbani kwako ni chafu. Unaenda kujipendekeza sijui kufanya hii na hii. Hiyo mashati inararuliwa hii hapo hapo ukiwa kimadharau. Hiyo makofia, hiyo mashati ulikuwa ya UDA yenye ulikuwa umenunua ni pesa ngapi na inaenda kuchoma. Hiyo pesa unaongana watu wakuje kwa crowd. Rift Valley umewahi ongana watu wakuje kwa crowd? No. Hiyo maendeleo unapeleka, unasema unaenda unafanya hii na hii na hii. Rift Valley hata saa hizi watoto wanafungua mashule, zile madaraja hata za kufika shule hakuna, zilibebwa na maji. Na unaenda kujipendekeza. Ulitoka juzi Kisii ukaenda Mandera. Watu hawezi kupenda. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Wale watu wa nyumbani ndio waliokuweka hapo. Rudi nyumbani kuja wafanyia watu kazi. Vijana, kuna stadium hapa Bomet. Kuna ingine hapa Silibwet. Si utujengee hata moja? William. Hawa watu wenye unapeleka sijui unaenda kuongana. Sijui unapatiana sijui ma 50 million sijui mangapi. Hawatakupigia kura tena. Hawa watu walishatoka kitambo, walishaenda. So William, the moment utaamuka na kuleta maendeleo Rift Valley, ndio tutajua kweli tuko kwa serikali. Lakini kwa saa hii tuko opposition. Wantam.
Hiyo primary school nimeambiwa iko kazi kidogo tu imebaki hapo. Hiyo kazi kidogo, chairman, kuja, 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 kuja bwana chairman. Chairman wa primary yako hapo. Kuja bwana chairman. Wacha huyu chairman, niko na shilingi milioni 3 hapa ya primary school, upeleke kwa hiyo primary school, mjenge hiyo shule yenu. Ndio hii. Bas, mwende mupange shule yetu ya primary hapo. Na nyinyi, thank you bwana chairman. Simon Wamasi. Bas, huyu Simon Wamasi, mupange mambo yenu ya primary school hapo. Neguo, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza watu wa Gatura, si mimi nimesimama hapa. Mimi nawauliza watu wa Gatura, si kila mtu anapimwa na ile kazi anafanya jameni? Hii barabara ya kutoka Gatura kwenda Njabini, hiyo barabara nitamaliza. Tunaelewana? Ile barabara zote za Mau Mau nimeweka pesa bilioni 2 ya kuzimaliza. Hii barabara mmeniuliza hapa leo, nitaenda nitapangia, nitarudi hapa na contractor. Hapa nimewaambia tuko na soko yenu hapa Gatanga, tuko na soko mara tatu. Tuko na Gasongo, tuko na soko ya Ithanga. Si ni kweli? Tuko na soko ya Ndunyu Chege. Tuko na soko ya Gatunyu. Na leo tutaanzisha soko ya nini? Ya hapa Gatura. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Nipange mambo ya soko, nipange ya barabara, niendeshe ya shule, nipange ya matibabu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Wale watu wengine nashindana na wao, nyinyi mnawajua wale watu wa makelele mingi, wale majamaa. Mimi nataka niwaambie watu wa Gatunyu, wale majamaa nimewasikiza, wako na hasira mingi, wako na kisirani mingi, matusi mingi na kiburi mingi. Mimi nataka niwaambie wale wajamaa, punguzeni madharau, Punguzeni matusi, punguzeni kisirani, punguzeni matusi na mupunguze pia ile kiburi mko naye. Wenye kuamua.